Tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 ndio ilikuwa tarehe maalum ambayo msanii kutoka hapa A-Town anaitwa MOPA Lee, alitoa ahadi kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii kuhusiana na kutoa ngoma yake. Sasa leo ambapo tunazungumza ndo tarehe 3 yenyewe, siku ya Ijumaa, nazungumza mwezi wa 4 2026, ambao siku tuliisubiri kwa hamu sana kwa ajili ya kupokea kizuri ambacho MOPA Lee alituahidi kukitoa. So guess what? MOPA Lee featuring Nigga C, MOPA Lee featuring CHALII Mtoto wa Bibi wameachia goma lao for the first time, inaitwa Mataitas. Of course ni moja kati ya ngoma ambayo ukiitazama maelekezo yamekaa vizuri. Saa 3 fulani hivi za asubuhi tu kabla hatujachangamka kuingia ofisini, tayari MOPA Lee ameachia goma lake, liko pale YouTube kwenye akaunti ya Mataitas, so unaweza ukadondoka kwa ajili ya kulitazama. Big shout out kwa MOPA Lee, big shout out kwa Nigga C pia, and big shout out kwa Mataitas wote kuhakikisha bana wanasimamia mkwaju mzima, afu maelekezo yanakaa vizuri. And big shout out pia kwa director ambao amesimamia hiki kideo, anaitwa Director Odimbo, moja kati ya best director kutoka hapa town, na ni director ambaye for the first time namshuhudia anafanya harakati zake bana, akifanya kazi yake kwa ustadi wa hali ya juu. So niliangalia the way ambavyo anakuwa location, reaction zake kwenye kazi zake, of course unaelewa nini ambacho anakifanya. So location imefanyikia hapa hapa Arusha. In case kama hujatazama hiki kideo almost karibu kama dakika 3 hivi, unaweza kudondoka pale YouTube channel ya Mataitas, nenda ka enjoy mkwaju mkali, nenda ka enjoy ngoma moja makini sana kutoka kwa MOPA Lee. Najua ni kipi ambacho unakifikiria kichwani kuhusiana na MOPA Lee. Sasa dondoka pale, nenda ka check ile track, afu utakuja kudondoka hapa comment yako nielekeze the way ambavyo MOPA Lee ameapia kule ndani na vitu kama hivi hapo. So any comment share na mimi hapa kupitia comment section. And this is Mnazi TV, mimi naitwa Amoni himself. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha chochote ambacho kinaendelea hapa A-Town, chochote ambacho kinaendelea hapa Tanzania, chochote ambacho kinaendelea hapa Afrika, duniani kwa ujumla, unaendelea kukifahamu kupitia dawati la habari la Mnazi TV.